Joto la kisiasa kutokana na mvutano wa kumng'atua naibu wa rais Rigathi Gachagua mamlakani. Wito wa mazungumzo na maridhiano kati ya rais na naibu wake umeendelea kutolewa na viongozi wa kidini pamoja na viongozi wa kitambo wa serikali. Akizungumza katika eneo la Nyahururu wakati wa ibada ya Jumapili, Askofu Samson Gachathi amesema kuwa wakati umefika kwa viongozi wote na Wakenya kwa ujumla kuungana na kuweza kufanya kazi kwa pamoja ili kusameana na kupendana ili kusaidia nchi kusonga mbele na kuangazia masuala mengine yanayostahiki kushughulikiwa kwa haraka. Ushauri uliosisitizwa na aliyekuwa waziri Sicily Kariuki.
Yetu kama kanisa ni kuomba tu tupate amani, na kwa hiyo amani, nao viongozi wetu watuongoze kwa wema, na zaidi watupe nafasi ya kufanya na kutenda kazi zetu katika mashamba zetu na kwenye biashara zetu. La pili, wakati ambao kuna mvutano wa kisiasa, tungewahimiza wale ambao wanapata nafasi ya kuongea wapime maneno yao yasiweze kuchemsha wengine, maneno ambayo inaweza umiza, maneno ambayo inaweza fanya mtu achukizwe, maneno ambayo inaweza vuta mtu kutenda kitendo ambacho hakifai.
Kutengana kwenyu haitatusaidia. Nimeona watu wakiuliza itatupatia chakula, itatupatia madawa kwa hospitali, itatupatia nini? It is fair if you are listening to Kenyans crying from this cathedral with the permission of our bishop. Come back together. Organize your relationship. Tolerate each other. Serve Kenyans. Don't allow Kenya to go down the route that other neighboring countries have gone through.
Tuangazie taarifa ambayo inazidi.